Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Yesu kwa makofi. Amen. Unaweza ukachukua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wangapi ambao walikuwepo siku ya jana? Waliokuwepo siku ya jana. Naomba mic ikae vizuri. Waliokuwepo siku ya jana, punga mkono. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya jana tulimalizia kitu gani? Jana tulijifunza kitu gani? Naomba microphone ikae vizuri. Ha? Yaani utazani mna uhakika mlichojifunza au hamna uhakika? Jana mmejifunza kitu gani? Usio mnaongea kama mnanongoneza. Amen. Mnapoulizwa na mchungaji anauliza mmejifunza nini? God first mandate. Amen. Yeah. Haya ni mambo madogo madogo ambayo tunapaswa kujifunza. Sema amen. Unapokuwa kanisani toa sauti. Ukiambiwa imba, imba, toa sauti. Naomba sauti iongezeke. Nisitumie nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiambiwa imba, imba, toa sauti. Ukiambiwa cheza, cheza kwa Bwana. Amen. All right. Now, siku ya leo nikasema tutajifunza kitu gani? Tutakuwa tunashughulika na nini? Vizuizi vya nini? Okay. Tutaanza kujifunza battles of dominion. Battles of dominion. Vita au vizuizi vya mtu kuwa mtawala. Vita au vizuizi vya mtu kuingia kwenye utawala. Na case study yetu tutaanza nayo siku ya leo ni Mfalme Daudi. Amen. Case study yetu ya siku ya leo itakuwa ni Mfalme Daudi. Kabla tujaenda mbali sana, nataka tuangalie Nyakati wa Kwanza 18 mstari wa 6. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 18 mstari wa 6. Ndipo Daudi akaweka ngome katika Shamu ya Dameski, nao Washami wakawa watumwa wa Daudi, wakaleta zawadi, naye Bwana akampa kushinda kila alikokwenda. Naye Bwana akampa kushinda kila alikokwenda. Wow, sema naye Bwana akampa kushinda kila alikokwenda. Na hilo ndilo litakuwa neno letu la msingi tunapokuwa tunaangalia battles of dominion. Naye Bwana akampa kushinda kila alikokwenda. Kabla sijaenda kuzungumza, lazima ufahamu kitu kimoja: vita zipo unapotaka kufikia nafasi ya kiutawala. Vita ni halisi unapotaka kufikia nafasi ya kiutawala. Hakuna mtu yoyote ambaye Mungu amemtengeneza au amemuandaa kwamba siku moja atakuwa mtu fulani kwenye maisha na huyo mtu asipitie vita. Watu wengi wanatamani kufikia nafasi fulani kwenye maisha, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwenye eneo lolote, na hawataki vita. Kwa nini hawataki vita? Kwa sababu wanataka vitu vyepesi. Jana nilikwambia kwenye maisha, moja ya kitu cha msingi ni mchakato, na usiepuke mchakato unapotaka kufanikiwa. Watu wengi wanapotaka kufanikiwa wana avoid mchakato, na moja ya mchakato ili uweze kufanikiwa, mchakato unaitwa vita. Piga kelele vita. Kuna mchakato unaitwa vita. Vita ni mapambano. Vita ni kutokueleweka. Vita ni kutokukubalika. Kwa hiyo usifikiri kila kitu unachokitaka kitaenda namna vile unataka. Kwa sababu nimeokoka basi njia yangu imenyooka, vitu vyote vimenyooka. No, kuna battles in life. Kuna vita kwenye maisha. Na kwa sababu kuna vita, kuna kushinda kwenye vita. Piga kelele, sema haleluya. Kwenye kila vita ambayo iko mbele yako, moja ya ahadi ambayo Mungu ametupa ni kushinda vita. Piga kelele, kushinda vita. Piga kelele, kushinda vita. Vita zitakuja, mapambano yatakuja, kutokueleweka kutakuja, kutokukubalika kutakuja, kutokupendwa kutakuja, kusengenywa kutakuja, kuchafuliwa kutakuja, kunenwa vibaya kutakuja, kutukanwa kutakuja, lakini maandiko yanasema kushinda kupo. Maandiko yanasema kulikuwa na vita na Mungu alimpa Daudi kushinda kila mahali alipokwenda. Piga kelele haleluya. Kila mahali ambapo tunaenda, maandiko yameweka promise. Promise ambayo ipo, anasema kushinda kupo. Haijalishi nitaenda kwenye biashara, kushinda ni hakika. Haijalishi nitaenda kwenye siasa, kushinda ni hakika. Haijalishi nitakuwa kwenye huduma, kushinda ni hakika. Mahali popote unapokwenda, kushinda ni hakika. Sikiliza jioni ya leo, pamoja na vita zilizoko kwenye maisha yako, vita zilizopo kwenye ndoa yako, vita zilizopo kwenye biashara yako, maandiko yanatuonesha kushinda ni hakika. Piga kelele, sema kushinda ni hakika. Piga kelele, sema kushinda ni hakika. Na jioni ya leo nimekuja kukufundisha haya ninayokufundisha, kukuelekeza ili upate kujua vita zipo, lakini kushinda ni hakika. Sema amen kama unanielewa. Vita zingine zitakuwa ni vita za familia. Vita zingine zitakuwa ni vita za ukoo. Vita zingine zitakuwa ni vita kwenye jamii uliopo. Vita zingine zitakuwa ni vita dhidi ya wafanyabiashara wenzako. Vita zingine zitakuwa ni vita dhidi ya wanawake wenzako. Hawataki wewe uolewe, hawataki wewe ukae kwenye ndoa. Kuna vita zingine zitakuja ni vita dhidi ya kiti ambacho unataka kukalia. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Pamoja na vita zote ambazo maandiko inaonesha, but maandiko yanasema naye Bwana akampa kushinda kila alikokwenda, akampa kushinda kila alikokanyaga, akampa kushinda kwa kila vita aliyopigana. Jioni ya leo nimekuja kukutangazia kila vita iliyoko mbele yako, Bwana atakupa kushinda. Nasema tena, Bwana atakupa kushinda. Haijalishi vita iliyo mbele yako, haijalishi nani amesimama mbele yako. Jioni ya leo nimekuja kukuambia tena ya kwamba Bwana atakupa kushinda. Mikono yetu iko wired kushinda. Mikono yetu imetengenezwa kushinda. Haijalishi vita iliyoko mbele. Piga kelele haleluya. Piga kelele haleluya. Mbele yako kuna viti viko mbele. Kuna viti vya enzi vimewekwa mbele yako. Kuna nafasi ziko mbele yako, lakini hizo nafasi ili uzishike lazima upigane vita, lazima upambane, lazima ushindane, lazima upambane kweli kweli. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Angalia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Okay? Pamoja na kwamba tunafanya biashara kwa namna ya mwili, kumbe kuna vita zipo rohoni. Ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Nimeingia kwenye ndoa, naiona ndoa ni nzuri, lakini ndani kule katika ulimwengu wa roho kuna vita. Ninakiona kile kiti cha biashara, nataka nikalie kiti kile cha biashara. Okay, kiti kipo, lakini hapa katikati kuna mchakato, kuna process, na hapa katikati kuna vita. Ni kweli kwamba kiti cha enzi cha biashara kipo. Ni kweli kwamba kiti cha siasa kipo. Ni kweli kwamba kiti cha huduma kubwa kipo, lakini kabla hujakikalia, listen, kuna vita. Usifikiri kila kitu kitakuja kwa wepesi. Kuna watu wanafikiri ndoa nzuri zinakuja kwa wepesi. Kuna watu wanafikiri biashara kubwa zinakuja kwa wepesi. Utakaa unafanya biashara, jirani yako hapa analoga, na analoga wateja wasije kwako, waende kwake. Utakaa unataka kuolewa, kuna mtu mwingine naye analoga, anasema yule dada asionekane, sura yake isionekane. Kwa hiyo anapambana na wewe kwa namna ya kiroho. Wewe wakati unajitahidi kupaka uwanja, mwenzako anakupaka majivu rohoni. Wanakuangalia wanasema yule dada mbona kama haeleweki. Lakini wewe ukijiangalia shape imo, ukijiangalia sura imo, ukijiangalia kuna namna una vitu vyako vizuri vizuri, lakini kuna mtu akikuangalia anasema mbona haeleweki? Rohoni umepakazwa kinyesi, unajitahidi unukie namna gani? Kila mtu ukikaa naye, mahusiano wiki moja yamevunjika, mahusiano wiki mbili yamevunjika, wiki tatu anasema naenda kujitambulisha nyumbani, yamevunjika. Wewe unapambania mahusiano kwa namna ya mwili, wenzako wanakuchafua rohoni. Ukishaanza kujiandika tu status, sasa jamani ndo mkaribie kumuona shemeji yenu. Wakati unaandika status hata mahari haijatolewa, ghafla unapigiwa simu, sijisikii tena, tuendelee. Hujisikii tena. Na jana nimetoka kukuposti na nimeandika ndo shemeji yenu huyu. Vita iko kila mahali. Na ndio maana ukipata mchumba usiwe na haraka ya kumtangaza tangaza. Mweke status, mposti Facebook, mposti Instagram, mposti unaposti kama mkono kake tu. Kuna watu wanajua mpaka kiganja cha huyo bro. Wewe wakati unaposti kiganja chake, wenzako wameshaangalia hichi kiganja cha fulani. Wakati umeposti kisogo chake, wanasema come on, tumeshajua ni fulani, tunaloga. Ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ingawa tunafanya biashara kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ingawa tunafanya huduma kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa tafsiri rahisi, maana yake vita ipo rohoni, lakini biashara zinaenda mwilini. Vita ya kibiashara iko rohoni, lakini biashara tunafanya mwilini. Vita ya ndoa iko rohoni, lakini maisha ya ndoa yapo kwa namna ya mwili. Now you will understand. Baada ya muda umeingia kwenye ndoa, umekaa mwezi mmoja, mwezi wa pili, ndoa haieleweki. Kwa nini haieleweki? Kwa sababu vita ya ndoa iko rohoni. Wakati wewe unajitahidi kupiga chakula kitamu, mwenzako kule anakaanga moshi rohoni. Anasema ile ndoa ijae moshi. Mwanaume akirudi nyumbani awe anaona moshi. Kwa hiyo awe anapiga kelele, awe anafoka bila sababu. Kwa nini anafoka bila sababu? Anafoka kwa sababu anaona moshi. Amekuja nyumbani, nyumbani ya kunogi. Anakuja nyumbani, harufu haieleweki. Nani anapuliza moshi? Mwenzako amekaa huko. Anasema kwa nini yeye ametangulia kuolewa alafu mimi bado sijaolewa? Ye ni nani hata ameolewa? Ye ni nani hata amefungua duka? Ye ni nani hata ameendelea kiasi hiki? Ye ni nani? Ye ni nani amesoma mpaka chuo kikuu? Ye ni nani? Ye ni nani ameanza kufanya biashara China? Ye ni nani? Vita ni halisi. Mwambie jirani yako vita ni halisi. Mwambie tena vita ni halisi. Unajitahidi kupambana ili utoboe, lakini kuna watu ambao wanaloga mchana na usiku. Wanapambana na wewe mchana na usiku. Mungu atusaidie. Sema amen. Sema amen. Piga kelele, sema amen. Unahitaji msaada wa Bwana.
Maandiko yanazungumza ya kwamba Bwana akampa kushinda. Hawezi ukashinda bila Bwana. Hawezi ukashinda bila Bwana. Maana ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha za vita vyetu si za mwili. Unapotaka dominion, silaha zako sio za mwilini. Unapotaka kuwa mtawala katika ulimwengu wa roho, silaha zako sio za mwilini. Unapotaka kuwa mtawala kwenye biashara, silaha zako sio za mwilini. Wakati wenzako wanaloga, na wewe ingia rohoni. Rakotakabaya jeketelia parada. Unapopata mtu wa kukuoa, acha kumweka status, mweke kwenye status ya rohoni katika jina la Yesu ali hai. Ninaomba kwa ajili ya huyu bro, ameshanipenda huyu bro. Bwana, msaidie kwa kila hatua mpaka atakaponioa, mtunze kwa kila hatua mpaka atakapoingia kwenye ndoa katika jina la Yesu ali hai. Badilisha mfumo wako wa kupigana. Sio kwamba unaweka status utamkomoa mtu fulani aliyesema utaolewa. Nisikilize, kama hujaolewa bado hujaolewa tu. Akikuloga unaweza ukalogeka usipokuwa makini. Wengine mnajitengenezea vita ambazo hazina kichwa wala miguu. Kuna vita zingine hata sio necessary. Umepata ka visa, sijui unataka uende nje ya nchi, ghafla tu unaweka status, tutakutana baadaye, tunaenda kwa juu huko. Unapigwa kipapai, unalala, ndege inakuacha. Unaota kabisa, yani ndio umeenda kumsalimia bibi yako nyumbani kijijini, na kule bibi yako amekuchinjia kuku, ndio huko kwanza upo kula. Ndege ni saa 9 usiku inaanza safari. Kabla ndege haijaondoka saa 9 usiku, wewe huku unaota ndoto, nimeenda kwa nani? Kwa bibi. Na huko unapiga story na bibi. Kumbe kijiji kimeandamana rohoni. Hakuna mtu kwenda Ulaya, hakuna mtu kusafiri. We ni nani uende nje ya nchi? Sisi wote tumeishia hapa hapa Dodoma, sisi wote tumeishia hapa hapa Tanzania. We ni nani uende nje ya nchi? We ni nani? Do you know hata kufanikiwa kwenda kwenye magharibi huko unafanya biashara, magharibi huko unafanya kazi zako, ni baraka pia. Na ni mapenzi ya Mungu ya kwamba mafanikio yetu ya cross borders, mafanikio yetu yavuke mipaka ya kawaida. Now, wakati unataka kuvuka mipaka, unaota na kandoto. Kandoto kanasemaje? Umeenda kumtembelea bibi. Kumbe kijiji kimeandamana, bibi zako wameandamana, mashangazi wameandamana. Ye ni nani anataka asafiri wakati sisi tulishaaga weka maagano ya kwamba sisi tutakaa hapa hapa? Unalala, unaota tena na kule kwenye ndoto, na kwenye umepewa kitanda na kwenye umelala. Unanielewa ninachoongea? Ndege imeshaondoka saa 9:30 ndo unaamka. Ukipiga hesabu ya kutoka pale ulipo mpaka airport, muda umesha. Ukipiga hesabu ya kwamba nikifika airport tayari kama lisaa zima, masaa mawili yameshafanya nini? Yameshaisha. Unabaki unasema, Mungu wangu, Mungu wangu. Nikwambie ukweli, vita ni halisi. Kuna watu wengine mnapigana na vita za mabibi zenu. Hakuna mtu atakayeolewa kwenye ukoo wetu kwa harusi. Mashangazi wote wamezalia nyumbani. Wakina mama mkubwa wote wamezalia nyumbani, mama mdogo nyumbani, mama yako nyumbani, na wewe sasa ndo kamchezo kanakaribia. Ni nani aolewe kwa harusi? Ni nani avae shera? Ni nani wampigie kigelegele? Ye ni nani wampigie makofi? Roho tu zipo kule za ukoo. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mwambie jirani yako, vita ni halisi katika ulimwengu wa roho. Mwambie tena, vita ni halisi katika ulimwengu wa roho. Mwambie ziandae silaha zako kwa ajili ya kupigana. Mwambie tena, ziandae silaha zako kwa ajili ya kupigana. Mwambie ziandae silaha zako kwa ajili ya kupigana. Mwambie huwezi kumiliki pasipo kupigana. Mwambie huwezi kutawala pasipo kupigana. Mwambie huwezi kuchukua vilivyo vyako pasipo kupigana. Mwambie huwezi kuteka nyara pasipo kupigana. Katika Ulimwengu wa roho vita ni halisi. Na jioni ya leo nimekuja kukwambia ushindi ni wa uhakika.